La Mungu fupi. Nilikuwa naongea na mkuu wa mkoa hapa, ananiambia saa 7 anatakiwa mahala pengine kulingana na ratiba. Kwa hiyo ukiangalia saa yako utaona muda kwamba umeisha. Saa hizi ni saa 6 na dakika zile pale. Umeshaziona eh? Basi Mungu anisaidie, anipe namna ya kutumia dakika chache zaidi ili ratiba ya mkuu wa mkoa isiharibike. Siku ya uhuru wa kidini inayoadhimishwa na Kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni ina makusudi makubwa ambayo yanasisitizwa katika siku hii. Na hivyo basi, katika muda huu mfupi nitafanya kwenye suala la mawasiliano, kuna kitu kinaitwa force fitting. Force fitting ni kueleza mambo mengi kwa muda mfupi, na wakati huo unatakiwa kuwa makini kufuatilia ili angalau upate yale ambayo yamekusudiwa. Siku ya uhuru wa kidini kama inavyoelezwa na Kanisa la Waadventista wa Sabato. Kanisa la Waadventista wa Sabato linaeleza swala hili kwa sababu kuna umuhimu wake mkubwa. Na hivyo unapoangalia neno uhuru, neno hili linaelezwa katika maana nyingi au linaelezwa katika namna mbalimbali zisizopungua 10. Na katika hizo, moja kati ya hiyo inabeba uzito wa kile ambacho Kanisa la Waadventista wa Sabato linakisisitiza. Hivyo basi tunaweza kusema kwa muktadha huu ambao kanisa linajaribu kusisitiza, tunaweza kusema uhuru linasisitiza, linaangazia uhuru wa imani, linaangalia uhuru wa kutokuwa na hofu, linaangalia uhuru wa kuamua, kwamba mtu anaweza akaamua, kwamba mtu anatakiwa kuwa huru asiwe na hofu, kwamba mtu anapaswa kuwa na imani. Katika muktadha huu wa mambo haya, Kanisa la Waadventista wa Sabato ndipo linakuja na msisitizo zaidi. Kwa hiyo huu uhuru unaweza kuwa ni wa mtu binafsi. Uhuru huu unaweza kuwa ni uhuru wa taifa zima. Uhuru huu unaweza kuwa ni uhuru wa ulimwengu mzima. Na inapokuwa uhuru wa ulimwengu mzima, inataka mtu awe na uwezo wa kufanya maamuzi kiakili. Na ndiyo maana Biblia inapoangalia umuhimu wa jambo hili, utakuta katika Yoshua sura ile ya 24 mstari ule wa 15 anasema, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Haleluya. Uhuru wa kiakili, mtu ana uwezo wa kutumia akili yake vizuri, akachagua. Uhuru kiakili, anatakiwa kuwa huru kiakili. Kidini, mtu anatakiwa kuwa huru kidini. Mtu anatakiwa kuwa huru kuitikia mwaliko wa Mungu. Mungu anapotoa mwaliko kwa ulimwengu, kwa wanaume na wanawake. Mtu anakuwa huru kuitikia mwaliko wa muumbaji wa mbingu na nchi. Na hivyo sasa kanisa hili linapoangalia kwamba inapohimiza uhuru huu, linaangalia ubinadamu, thamani ya ubinadamu jinsi ulivyo. Na sasa nipende kusema hivi, somo langu nimelipa kichwa kinachosema zijue thamani. Zijue thamani zinazosisitizwa siku ya uhuru wa kidini. Zijue thamani zinazosisitizwa leo duniani kote, leo ulimwenguni kote. Thamani hizi wanaume na wanawake wanaendelea kuzisikia. Thamani ya kwanza ni thamani ya wewe kuwepo. Thamani ya kwanza ni wewe kuwepo. Thamani ya kwanza inayosisitizwa katika uhuru wa kidini. Kumbuka, sio uhuru wa dini, uhuru wa kidini. Maana ni vitu viwili tofauti. Uhuru wa dini na uhuru wa kidini ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo leo ulimwenguni kote watu wanahabarishwa kuelewa thamani ya wao kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Thamani ya wewe kuwepo. Thamani ya wewe kuwepo. Maana uliumbwa na Mungu kwa mfano wake. Thamani ya pili, thamani ya kuitikia mwaliko wa Mungu inayokufanya ushirikiane na muumbaji wako. Mungu anapokualika, anatamani siku moja uweze kushirikiana naye ana kwa ana kwa uwepo wake. Leo tunamtaja Mungu haonekani, lakini anapoleta mwaliko wake, thamani ya kuitikia, tukiitikia siku moja anatamani kukaa na wanadamu wote. Hivyo Ruvuma, wanadamu wote wanaokaa Ruvuma itakuwa ni sehemu ya ulimwengu watakapokuwa wameitikia thamani ya mwaliko wa Mungu. Thamani nyingine ni thamani ya kumfikia Mungu bila kizuizi. Thamani, Mungu anapoleta mwaliko, anatamani wanadamu wamfikie bila kizuizi. Mtu awe na nafasi, mtu awe na fursa ya kumfikia Mungu muumbaji bila kizuizi, kwa sababu ndiye aliyeumba vyote vilivyopo, ndiye anayemiliki, ndiye anayetawala. Anatamani wanadamu aliyewaumba wamfikie bila kizuizi chochote. Ni thamani kubwa sana hii, thamani kubwa sana. Thamani ya mwisho ni kujua kwamba Mungu, ni thamani ya kujua kwamba Mungu ndiyo thamani yetu iliyo kuu kuliko zote. Kwamba Mungu ndiye thamani yetu iliyo kuu kuliko zote. Kwa sababu tunapomfanya ndiye thamani yetu iliyo kuu kuliko zote, Mungu huyu tunapomfanya kuwa thamani, tunatambua uwezo wake, tunatambua maajabu yake, tunatambua utendaji wake, tunatambua yale yanayoshindikana kwa wanadamu kwake hayashindikani. Haleluya! Mungu ndiye thamani yetu iliyo kuu. Tunatambua kwa sababu ya ukuu wake ndiye anayeweka hata viongozi mbalimbali katika taifa. Anamweka rais, anaweka wakuu wa mikoa, mkuu wa mkoa. Mungu ndiye thamani yetu iliyo kubwa. Nimefurahi na kupendezwa sana Umemfanya Mungu kuwa thamani yako iliyo kubwa. Umeona ratiba zako umpatie Mungu, uje useme na umati huu ambao umeona ukusanyike leo, na umati huu ni watu wako. Uhuru huu wa kidini unaoendelea katika ulimwengu mzima, na ndio maana nasema taifa linainuka. Taifa linapokuwa huru linainuka. Nina rafiki yangu mmoja anatoka katika eneo ambalo halina uhuru kabisa, ni taifa la Eritrea. Aliponiambia nilishangaa inakuwaje. Nilishangaa inakuwaje. Mtu, natumia mfano, taifa hili, mataifa yanayolizunguka wanapigana kila wakati, halafu wafanyakazi wake hawako huru. Kwa sababu hawako huru, anaenda kufanya kazi mwisho wa mwezi, natumia mfano, kama anapata mshahara wa shilingi 1000, anatakiwa aurudishe tena serikalini. Halafu mkate unauzwa shilingi 1000. Sasa unaweza ukaelewa huyu mtu anaishije tena huyu. Mshahara shilingi 1000, mkate shilingi 1000. Akipata mshahara anatakiwa aurudishe. Wanarudisha kwa ajili ya kufanya nini? Anarudisha ili kuendeleza vita na mataifa yanalozunguka. Uhuru. Wanadamu leo wamekosa uhuru. Wamekosa uhuru wa kuamua. Wamekosa uhuru wa kuchagua. Wamekosa uhuru. Kanisa hili linasisitiza umuhimu wa mambo hayo, thamani hizi nne. Kama mwanadamu akizipata, basi aweze kuwa msaada kwa taifa lake. Haleluya. Na kwa sababu hiyo basi, baada ya kuona umuhimu wa thamani hizi, kanisa la Waadventista wa Sabato, kanisa la Waadventista wa Sabato linashika Jumamosi likiwa linaonyesha umuhimu wa kushirikiana na Mungu, kwa sababu siku moja Mungu atashirikiana na wanadamu watakaofanya maamuzi ya kumfuata. Katika kitabu cha Isaya sura ile ya 20 na Isaya 66 ni mahali anapoeleza wanadamu watakavyoshirikiana na muumbaji wao. Neno la Mungu linasema hivi: kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazozifanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja mbele zangu kuabudu, asema Bwana. Kwa sehemu ya kwanza inaonyesha Mungu anavyotaka tushirikiane naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka kushirikiana na wanadamu. Na sehemu ya mwisho ya jina hili Advent ni neno linaloonyesha matumaini ambayo tunayo kwamba ipo siku moja Mungu ataishi na wanadamu milele zote. Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo Yesu alifanyika kitu kisichojulikana. Muumbaji aliyemuumba mwanadamu akafanyika kitu kisichojulikana, akakaa tumboni mwa mwanadamu. Alipokuja katika sayari hii, alipoanza kazi yake, alipinga na alitaka watu wawe huru, wawe na mambo yale matatu manne, wajue thamani ya wao, kwa nini wapo. Yesu alipinga mambo yafuatayo. Alipinga ukandamizaji. Alipinga ukandamizaji. Yesu alipinga ukandamizaji. Yesu alipinga uuaji. Leo watu wanauana, ulimwengu umegubikwa na matukio haya. Angalia, kila mahali ni misiba, kila mahali ni misiba. Watu wameuana. Hapa fulani amemuua mwenzake, ameua mke wake, ameua mtu fulani. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wasipotambua yale mambo manne, haya yanatokea. Wanaweza kuuana kwa urahisi.
Kwamba Mungu ndiye thamani iliyokuu, hiyo hawana hiyo. Halafu hawana hofu ya Mungu katika mioyo yao. Ndio maana mtu anaweza kaua mke wake. Ndio maana kule wanaofanya kazi maofisini wanauana. Mtu anaweza kamuua mtu mwingine kwa sababu ile thamani ya nne haipo katika fahamu zao. Katika siku hii ya leo, Mungu anataka tufahamu kwamba Yesu Kristo ndiye aliyekuja kuleta uhuru. Maana katika kitabu cha Yohana sura ya 10 anasema, nimekuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Uzima unaotajwa hapa ni tofauti na ule uzima ambao wanasayansi wanasema unatokana na neno linaloitwa bios. Bios, wao wanapolieleza neno hili wanataja na oxygen kwamba inapokuwepo mwanadamu anakuwa hai. Huo sio uzima ambao Yesu alikuja kuuleta. Uzima ambao Yesu amekuja kuuleta kwa lugha ya Kigiriki au Kiyunani unaitwa zoe. Mwanadamu anapokuwa hai, anapomchagua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake, anachagua zoe, anachagua kuwa huru, anauchagua ule uzima ambao Mungu ameuweka ndani ya mioyo ya wanaume na wanawake. Zoe ni nguvu ya Mungu inayofanya mtu awe hai. Ni nguvu ya Mungu inayomfanya mtu awe hai. Sasa uzima, nguvu hii au uzima huu ambao Mungu ameuweka ndani ya mwanadamu, ameweka kitu fulani mwanadamu anatamani kuwa nacho, nayo ni uzima wa milele. Na ndiyo maana mkuu mmoja wa serikali, kiongozi mkubwa, alimwendea Yesu akasema, nifanye nini nipate uzima wa milele? Yesu akampatia jibu, kwa sababu ni hitaji la wanadamu katika sayari hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo basi, kanisa la Waadventista wa Sabato katika siku ya uhuru wa kidini linaeleza thamani ya maisha ya utu wa mtu. Na hapa thamani ya maisha ya utu wa mtu, wengine wanasahau maisha ni nini. Maisha ni kumfanya Mungu aweze kumfanya mtu atambue Mungu ni nani katika maisha haya. Sasa kanisa linatangaza nini? Kanisa linatangaza mambo haya ya mwisho katika siku ya uhuru wa kidini. Upendo. Jambo la pili, linatangaza upendo. Linatangaza ujumbe wa matumaini kwa dunia. Linatangaza ujumbe wa toba. Linatangaza hukumu ambayo itakuja. Linatangaza ujio wa Mwokozi mara ya pili. Mwenyezi Mungu atubariki sana tunapochagua kumpenda Mungu na kuchagua haya mambo makubwa ambayo kanisa linayaweka masikioni mwa wanaume na wanawake. Bwana atubariki sana kwa jina la Yesu, amen.